Sasa mimi Shaffie, mimi natamani uniambie. Hivi kwanza unaelekea wapi sasa hivi?
Okay. Hapa mimi sasa hivi naenda Mwenge. Fika Mwenge hapa kuna mitikasi fulani nafanya hivi afu ndo narudi maskani.
Aha, basi fresh ndugu yangu. Sasa mimi natamani nijue. Hivi kwenye kupanda panda hizi public transport kama hivi bajaji unakutanaga na kero gani wewe?
Sometimes unakutana na watu ambao unakuta wanakufahamu. Sasa kuna issue ambayo inakuja, unajua si kila siku utakuwa na mood. Sometimes unakuta mimi kuna mawazo nafikiria either content either nini. Kwa akili yangu unakuta nataka tu itulie tu kwa ajili ya kuwaza kitu fulani ambacho mimi nimewaza.
Okay.
Sasa mtu anakuta anakuingizia kitu kingine tena.
Oh oh.
Mimi kuna siku nisha kupanda usafiri, mtu ananiuliza kwamba hivi naweza nikapata ndala za rejareja Kariakoo? Afu mbaya zaidi, alikuwa anijui.
Alikukera. Okay.
Sasa nikabidi nimjibu nikamwambia kwa Kariakoo pale ukipambania unaweza ukapata rejareja nyingi pale.
Ehe. Okay.
Kwa eti sasa ndo nikawa mwanae sasa. Kumbe ni yani ningejua ningemkataa, kumbe ile kumsupport ndo nikawa mwanae.
Ndio umekosea. Mwanangu sema hizi bana hizi kazi sana. Sema nini unajua? Comedy siku hizi inalipa mwanangu, mnavaa mnapendeza.
Bwana tunashukuru Mungu, comedy ya sasa hivi sio kama ya zamani, inatupa thamani sana.
Okay.
Ya tofauti na zamani. Sasa hivi tumekuwa na thamani kubwa sana.
Okay.
So Mungu ana bless, tunapata chochote kitu, tuna survive fresh.
Kuna kuvimbiana kwingi sana. Mimi kwenye comedy yenu na mnalalamikiana sana. Kuna ambao wanajiita making, kuna ambao wanajiita wao ndo wana own hiyo kingdom nzima, kuna wengine wanajiita maqueen na manini, yani kila mtu amejipa title yake kwenye industry yenu.
Yeah.
Mimi natamani uniambie kwenye comedians ambao mnafanya hizi online comedies ama hizi za clip ambazo mnazifanya, sio mnaziita online.
Yeah.
Wewe unajipa nafasi gani ama unajiposition kwenye nafasi ipi?
Kwanza nianze mwanzo kwamba comedian kuvimbiana kupo. Unajua comedian wakubwa wa zamani walikuwa wanaamini wao kwamba wakishaenda wao wameenda, walikuwa hawahitaji mtu mwingine aje.
Okay.
So hata sisi tumetoka kimungu tu na watu ambao walikuwa wanaamini kile tunachokifanya.
Okay.
Ndio kuna ule unaona msemo anasema wewe jitafute, ukijipata utawapata.
Okay.
Kwa hiyo bwana mimi nimejitafuta, nilipofika kwenye hatua fulani, so kumcheki comedian fulani tufanye kazi imekuwa ni virahisi.
Okay.
Yeah. Mimi niseme kwenye online position yangu, mimi naona Mr. Maswala ni mtu wa watu kama watu wanavyonijua. Umeona nipo kwa ajili ya jamii, kwa hiyo sitaki kujipa ukubwa. Kuna watu wanajiita making. Yeah, mimi simzui mtu kujiita king. Kila mmoja anakuwa king kwa nafasi yake.
Okay.
Umeshaona? Yeah, mimi nipo kwa ajili ya watu, so siku zote watu ndio wataongea. Sio wewe kama unajiita king na nini. Sawa, mimi kujiita king, mimi fresh king kama kae. Lakini watu ndio wanakupa huo ufalme ambao ndio wewe unauhitaji.
Aha, okay basi sawa. Lakini mimi natamani nione kwa sababu sasa hivi wengi wanaofanya online pia baadhi yao wanafanya stand up comedy pia. Yaani wanaonekana kwenye stand up comedy, wanaonekana watu baki, wanaonekana cheka tu, wanaonekana street comedy na nini.
Yes.
Sasa mimi natamani nijue Shaffie, lini tukuone kwenye hizo platform au umeamua kuwa free na kufanya vitu vyako mwenyewe?
Niseme kwamba kila kitu huwa kinaenda na wakati. Na mimi sikuwa mchekeshaji wa majukwani. Unaona? Mimi nilikuwa napenda sana hizi comedy za labda kwenye TV kama hivi online na nini na vitu kama hivi.
Okay.
Sikuwahi kupenda sana comedy zile za jukwani kama wanazofanya hao ya stand up comedy.
Stand up. Okay.
Ya, lakini huwa naamini kwamba kutokana mimi ni comedian na ni mcheshi pia. So nikijipa muda mrefu wa kuandaa mazingira, kwa sababu nishaenda sehemu nyingi kuperform. Mwanza na nini. Hivi hivi nilivyo Mr. Maswala nikaenda. Sababu unapokuwa unaenda kule ni lazima uperform wachekeshe watu.
Okay. Yeah.
Sije kufanya sasa ile kwamba bwana mimi naenda kwenye stand up comedy.
Okay.
Lakini ukienda kwa ajili ya event ni lazima uperform ukiwa kama mchekeshaji.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nishaye kuperform kwenye sehemu tofauti tofauti. Labda kwenye uzinduzi wa filamu, nimeenda labda kwenye sherehe, kwenye nini, lakini sije kuperform ile kama stand up comedy kwamba ni comedy ya show only nikaperform.
Okay. Hivi kwa upande wako ni ipi comedy ngumu zaidi? Hii ambayo mnafanya online au stand up comedy? Ni ipi ambayo ina complication sana?
Stand up comedy ni ngumu sana.
Okay.
Stand up comedy ni ngumu sana.
Okay.
Na ndio maana ukiona mtu anafanya stand up comedy anafanya kama sisi, huyo noma anakuwa mbaya sana.
Okay.
Ya, lakini sasa Mungu alivyo ajabu, unaweza kuwa unafanya stand up comedy lakini kwenye comedy ya kawaida ukawa wa kawaida.
Yeah.
Umeona?
Au unakuwa mvivu kutengeneza content.
Lakini huku pia unaweza ukatisha, alafu kule kwenye stand up usiwe mkali.
Okay.
Ni wachache sana ambao unakuta wana uwezo pote. Yaani kwenye comedy wanatisha na kwenye stand up wanatisha.
Na kwenye clip wanatisha. Okay.
Hao wanakuwa wabaya sana.
Okay, basi sawa, lakini mimi natamani nijue pia safari yako Mr.
Okay.
Maswala ilianzia wapi? Kwa sababu mfano mimi sijakujua back then. Mimi nimekujua tayari umeshakuwa Mr. Maswala, nimeshakujua sasa hivi ni Shaffie comedian mwenyewe, nimekuona TikTok, nimeona clip zako, nimeona zikitumika na watu, ndo nikaanza kujua, who is this guy? Nimeanza kuona na kina Mr. Mwanya na nini.
Yeah.
So mimi natamani nijue hii safari yako ilianzaje na ilikuwa ni rahisi hivyo kutoboa kama ambavyo watu walishtuka tu kuona uko hapa au kuna struggles zilikuwepo?
Naona watu wengi sana huwa wakimuonaga mtu akiwa tayari kwenye nafasi kubwa, I mean kwenye peak, si ndio? Watu huwa wanaamini kwamba yeye amepata nafasi tu.
Okay.
Umeona? Ya, lakini tunatumia wakati mgumu sana kujitengeneza. Mimi huwezi amini before na miaka kama 5 nyuma. Umeona? Nimekuja kuotea mwaka jana kama mwezi wa 3 kwenda wa 4 mwishoni. Ndo Mr. Maswala baba. Lakini hapo miaka 5 nilikuwa na aso nafanyeje?
Unasugua tu.
Yaani nimeenda muda mrefu sasa ikafikia stage mpaka mama aliniambia bwana wewe sasa naona kama umeshindwa.
Okay.
Bwana umeshashindwa bwana, rudi nyumbani uendelee kuwa hata mvuvi. Wewe huwezi ukawa hata mvuvi.
Kwani kwenu wapi?
Nikaona Mwanza
Ah, Konge na kuvua sato huko.
kuwa mvuvi, kuwa hata baharia, watu wa meli safisha.
Ehe.
Yaani kuna mazingira mengi. Mbona Mwanza tuna fursa. Nikaona da, mbona kama mama anakuwa ananichanganya, mbona mimi sielewi haya mambo.
Okay. Okay.
Lakini sasa baadaye nikamwambia basi mama nipe wiki hiyo.
Moja.
Acha ni survive.
Okay.
Nikishindwa nageuka.
Okay.
Wakati huo nimeteseka sana kwa sababu mimi nilikuja Dar afu nilikuwa mgeni sijawahi kufika, kwa hiyo imekuwa ni wakati mgumu sana. Nimekutana na matatizo mengi, siwezi kuelezea yote, lakini ni matatizo magumu sana. Ukiwa kama kijana ambaye umetoka sehemu umekuja huku upafahamu, yani umefikia na unahitaji kupata nafasi, sio kitu rahisi. Japo nilikuwa naamini kwamba nitafika kwenye nafasi fulani.
Okay.
Yeah, so nimepambana, ilipofika wakati kama Mungu tu hapo baada ya kukata tamaa, yani ikawa nimejipa imebaki siku 3 nikate tiketi niondoke.
Uondoke.
Mara Mr. Maswala huyo.
Ah.
Umeona?
Aha.
Kwa bwana huyo huyo mpaka sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo ni nafasi pia na kusaidiwa. Nakumbuka Mwanya pia ni mtu ambaye amenipush sana.
Okay.
Sasa mimi siku natoka kwa Mwanya, kesho yake mimi ndo maisha yangu yanabadilika kwenye upande wa sanaa.
Wow.
Umeona? Kwa Mwanya ndo maana waga ni mwanangu, na ndo maana unakuta anytime niko na Mwanya, sijui nini Mwanya. Yaani tunafanya mambo mengi sana.
Pamoja.
Yeah.
Okay. Basi mimi natamani nijue kabla sijaja kwenye hizo vimbwanga zilizokuta, kwa sababu mtu yeyote ukija Dar lazima ukaribishwe mjini, especially kwa umetokea mkoani. Mimi natamani uniambie kwanza hiyo clip ambayo ndio ilikuwa kama breakthrough yako, clip ambayo ilikufanya Watanzania wakajua, clip ambayo ilimleta Mr. Maswala ilikuwa ni clip gani?
Yani katika clip ambayo siwezi kusahau ni hiyo. Sababu siku hiyo nakumbuka bwana nilikuwa nimetoka kwa Mr. Mwanya. Mimi nilikuwa nakaa Tegeta huku ndani ndani. Ndani sana hapo. Hapo nimekaa na muda. Kuna siku bwana na namba ya Mr. Mwanya, lakini nawaza nikimpigia nitamwambia nini? Sasa Mwanya tayari watu wameshamjua yupo kwenye nafasi.
TikTok huko.
Ndo alikuwa ni comedian tayari. Alikuwa hajajulikana kama sasa hivi, lakini tayari watu walikuwa wanamfahamu fulani. Umeona? Kwa hata mimi kufanya naye kazi nikaa huyu jamaa nitamcheki atanielewa na nini? Lakini baadaye nikamcheki. Mungu naye alivyo ajabu, nikakuta jamaa naye alikuwa ni peace, japo unajua star lazima akuvimbie kidogo, uweze ukamchatisha anakujibuje kwa wakati wewe.
Ya, lazima kuonyeshe we nani wewe.
Kamtumia text yeye kachelewa chelewa, lakini baadaye kanijibu. Nakumbuka alikuwa amepiga picha fulani na Jmondi iko juu pale. Akanambia nipe namba ya Jmondi, nikampa. Basi poa. Nikamuuliza wapi bro, akanijibu nakaa Kigamboni. Wewe wapi? Nikamwambia niko nakaa Tegeta Wazo. Tegeta Wazo basi nikamuomba bro, tunaweza kwa namna moja mbili tatu tukafanye clip ambayo angalau na mimi itakuwa bora kwangu na nini. Hadi jamaa akafunguka yani. Okay. Hem, fanya njoo kesho Kigamboni.
Okay. Wow.
Ikawa kubwa. Mimi natokaje huku sina hata nauli na nini, mimi nilikuwa mgeni. Kwa ikabidi nipambane na washikaji zangu, kaambiwa nisaidie nauli mwanangu, mimi naenda Kigamboni. Washikaji wakanibrace, pata zangu nauli mpaka Kigamboni.
Okay.
Nikamkuta Mwanya. Sasa mimi ni mwepesi sana, napenda kujifunza kutokana na mazingira. Yaani huwa ni mwepesi, nikiona kitu pop najifunza pale pale. Hata nikikutana na watu nakuwa nimeshasoma wale watu ni wa aina gani. Kwa hiyo naishi kutokana na wale watu walivyo, ili msikwazane.
Yeah.
Unaona? Naogopa sana mimi kukwazana na mtu. Kwa hiyo nikamkuta Mwanya maisha yake kwanza ni mtu ambaye anapenda sana kushoot. Alafu anytime yuko mtandaoni. Yaani ni maisha yake yamekuwa ya mtandaoni.
Okay.
Sasa nikaa najifunza mimi, sawa nilikuwa napenda penda sana lakini sio kivile. Mimi kidogo mara nimezima data mara yani mara na maisha mengine, lakini nawazia, lakini nikaona oh jamaa, huyu jamaa ana kitu.
Haukuwa na consistency. Okay.
Kaona nini, kwa sababu alivyonipokea tu kidogo, mara subiri ni shoot, ana shoot, ana post. Kidogo subiri ni shoot, ana shoot. Hey, vipi? Kwa nilipofika pale jamaa tumeshoot naye clip kama tatu, kaposti. Mimi hapo hata simu ya kupandisha, nakumbuka nilikuwa na KF1 kidogo hivi, kisimu fulani, siwezi kukitaja hapa. Umeona itakuwa.